Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mambo vipi mtazamaji, unaangalia Fadhaget TV, naitwa ZR. Karibu sana kuungana na mimi hadi pale nitapokuambia bye bye. Na katika mada zetu za leo kuna vitabia vya wanaume na wanawake kutoka kimahusiano na mashemeji zao. Haswa tunarudi upande kwa wanawake kwanza. Hivi wewe mwanamke unashindwa kujilinda kwa shemeji yako mpaka unaamua kutoka naye? Sababu ya wewe kupelekea kumtamani shemeji yako ni nini? Haswa unavaa nguo zile ambazo fupi, umemkuta shemeji yako amekaa, unapita unajitingisha, unamwongelesha. Haupasi kuwa hivyo, humwogopi hata rafiki yako. Yaani unajipitisha mama, unajitingisha. Na ndo nyuma mashallah kiupande wa watoto wa kike, oh, tumejaliwa tuseme ukweli, lakini ndo hatuwezi kujiregeza kwa mashemeji zetu. Na tunarudi upande kwa wanaume. Wanaume tuseme ni kawaida kwao, wakimuona mtoto wa kike hata kama sio mzuri, ili mradi yeye tu afanye lile lake, haitimishe, ndo anajikuta iko sawa. Kwa hiyo mwanaume kumzuia inakuwa ngumu sana sana, kwa sababu ndo ameshajizoelesha kuwa na hiyo tabia. Lakini kwa nini ujistai pale unapomwona mdogo wa mwanamke wako? Anakuja pale unatambulisha huyu mdogo wangu, macho yanakutoka kama umetiliwa ndimu ya ukwaju. Inahusu wewe mwanaume. Tena zaidi unapokuwa barabarani, Kuna wanawake wangapi unawaita uriziki mpaka yule shemeji yako? Yaani ufikiri sasa dadake akija kujua au ni rafiki yake akija kutambua, unajionea ni sawa tu kutoka na shemeji yako na kile kitu cha mapito, unapita unaacha. Na sio kama utampenda useme eti muweke mwanamke ndani, hakuna, ila ni tamaa kwa wanaume. Mpunguze. Kwa nini mnajirahisisha rahisisha kwa wanawake? Kwa nini na nyinyi msijiwekee mstari mmoja tu kutulia na mwanamke ambaye yule chaguo lako la moyo? Mimi naona haipendezi na hatujengi bali tunabomoa kwa wanawake zetu. Asante. Hapa ndipo tunakamilisha kipindi hiki. Mimi naitwa ZR, ulikuwa unaangalia Fadhaget TV. Asante kwa kuungana na sisi.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.